Jemedari Saidi, kauli ya Mheshimiwa Rais kama pale mwanzo tulivyokumbusha kwamba alitoa wakati anawapongeza Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho pale Ikulu, lakini alisisitiza vijembe vijembe hataki kuviona katika mechi za kimataifa. Lakini ukitazama msimu huu Simba na Yanga wote wako ligi ya mabingwa, wote wako hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi. Lakini vijembe toka mwanzo mashindano yameanza, tunasikia vijembe kutoka Simba, tunasikia vijembe kutoka Yanga mpaka hapo walipo. Ni kusema wakumsikia Mheshimiwa Rais, ni kusema walidharau ile kauli ama ni nini labda?
Actually ukisikia vijembe basi unasikia kutoka kwa watu ambao hawakupaswa kusema, kwa sababu unasikia kutoka kwa watu wanahabari ambao ndio walipaswa kuwa wa mwanzo kabisa kutilia mkazo maelekezo kutoka kwa rais, kwa sababu idara zao ndio zinaongoza kutoa hivyo vijembe ambavyo wala havina mpango wote. Sasa mimi sijamsikia kiongozi wa juu wa Young Africa akizungumza. Kama mnataka mwenzangu mmemsikia, mnikumbushe. Sijamsikia kiongozi wa juu wa Simba akizungumzia Yanga kwa misingi ya kijembe.
Yani ya kuzodoana.
Sijamsikia kwamba kwa hiki kilichotokea hapa, sijamsikia hata kiongozi wa Yanga akizungumza hivyo, ila nawasikia, namsikia Ally Kamwe, utamsikia Ahmed Ally, utamsikia Steve Priva, si nani, ambao ndio ungetegemea wao ndio wawe mfano, sio? Kuna wakati unajua unasikiliza hivi unaona kama comedy hivi. Yani kuna mtu mmoja naona kaandika kwamba anatamani ya vilabu vyetu vingeanzisha pia vikundi vya vichekesho viepo, maanake watu wanajitoa ufahamu, watu wana taaluma, wanaleta vichekesho kwenye mambo ya msingi. Kwa hiyo mimi hicho ndo nisichokipenda, kwamba natamani nione vijana wakibaki kwenye weledi. Kwa fikiria rais alizungumza hivyo, si ndio? Lakini
Alijawahi kutiliwa mkazo.
Rage amezungumza hivyo. Rage usimtem tu kama awahi kuwa rais wa Simba, lakini awahi kuwa katibu mkuu wa FAT. Position kubwa aliwahi kushika kabisa kwenye mpira. Kwa ni mtu ambaye anajua mambo mengi ya kwenye mpira, anaelewa nini maana ya timu za Tanzania kufanikiwa kwa wakati mmoja. Ndio maana mimi I was against kila aliyejaribu kuipokea timu ya nje, si kuishangilia, si kuifanyaje. Kwangu mimi nilikuwa na timu huo kama ushamba tu, au kusaidia kitu chochote. Ndio maana hata viongozi nilivyowahi kuona viongozi wakivaa jezi za timu zilizokuja kucheza na Simba, nisema huu ni ushamba na ni kujishusha, kwa sababu maana yake wewe kama huwezi kuvaa jezi ya Ihefu hapa, unadhani Ihefu uko nao level moja, lakini unavaa jezi ya Kaizer ambayo unaona kwamba Kaizer wamekuzidi, of which sio kweli, sio?
Pinzani.
Ndio maana ukwahi kuona viongozi wa Simba wanavaa jezi za timu zingine ambazo kuja kucheza na Young Africa una Azam. Ulikuwa ni ushamba, lakini nafikiri sasa hivi watu
Haupo saizi.
Yeah.
wamekubali kwamba ulikuwa ni ushamba.
Haipo.
So hata hawa walioko chini yao, yani wale wa juu, they have to tell them kwamba achana na hiyo kitu, huo ni ushamba. Ukimfunga mtu goli 5 andika mabango unavyotaka, lakini swala ametoka sare, sio amefungwa ugenini, wewe ukaanza kushupalia hiyo, that's ushamba kwangu mimi, kwa sababu kama rais amezungumza hivyo kwamba timu zote ni za, zikifika level hiyo ni za Tanzania, yani wewe nani?
Tanzania.
Akishazungumza rais, wewe bado unang'ang'ania na hicho jambo lako kutoka Mahuta la nini?